Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola kwa mwezi Mei hadi Julai imefanya operesheni katika maeneo mbalimbali nchini na kukamata dawa za kulevya jumla ya kilogramu 37,197.147. Akizungumza na waandishi wa habari, kamishna wa kupambana na kudhibiti dawa za kulevya Aretas Lyimo amesema dawa hizo zinajumuisha bangi kilogramu 24,873, mirungi kilogramu 1274, skanka kilogramu 13, heroin kilogramu 2.21. Pia ukamataji huo umehusisha dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya ketamine kilogramu 1.92, flunitrazepam vidonge 1,000, lita 6 za kemikali bashirifu aina ya hydrochloric acid na uteketezaji wa ekari 1,045 za mashamba ya bangi.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine imefanya operation katika maeneo mbalimbali nchini na kukamata dawa za kulevya jumla ya kilogramu 37,197.142. Dawa hizo zinajumuisha kilogramu 11,031.42 za dawa mpya za kulevya, yani new psychoactive substance aina ya Mitragyna speciosa, bangi kilogramu 24,873.56, mirungi kilogramu 1274.47, skanka kilogramu 13.42, heroin kilogramu 2.21 na methamphetamine gramu 1.42.
Aidha, Kamishna Lyimo ameongeza kuwa katika eneo la Sinza walikamata watu wawili wamiliki wa kiwanda bubu kinachotengeneza biskuti zinazochanganywa na bangi kisha kuzisambaza katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Lindi, Mtwara. Wakati huo huo, mkoani Lindi alikamatwa mfanyabiashara wa madini akisambaza biskuti zilizochanganywa na bangi.
Mkoani Dar es Salaam eneo la Sinza tumewakamata watu wawili wamiliki wa kiwanda bubu kinachotengeneza biskuti zinazochanganywa na bangi kisha kuzisambaza katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Lindi pamoja na Mtwara. Wakati huo huo, mkoani Lindi tumemkamata mfanyabiashara wa madini akisambaza biskuti zilizochanganywa na bangi.
Pamoja na hayo, mamlaka imebaini kuwa baadhi ya wahalifu wa dawa za kulevya wameanza tena kutumia maiti za binadamu kubeba dawa za kulevya maarufu kwa jina la begi. Hata hivyo, Kamishna Lyimo ameongeza kuwa kumekuwa na matukio ya raia wa kigeni kuwatumia Watanzania kusafirisha au kusambaza dawa za kulevya. Mara nyingi huanzisha mahusiano ya kirafiki na kisha kuwahusisha katika biashara hiyo haramu kwa kutumia kampuni zao za vyombo vyao vya usafiri, hususan bodaboda, bajaji, taksi na wasambazaji wa vifurushi.
Pamoja na ukamataji huu, tumebaini kuwa baadhi ya wahalifu wa dawa za kulevya wameanza tena kutumia maiti za binadamu kubeba dawa za kulevya maarufu kwa jina la begi. Na wasihi wananchi kuwa makini hasa wanapokuwa wanasafirisha miili ya ndugu zao waliofia ughaibuni kuja hapa nchini. Tumebaini hiyo mbinu na kuna baadhi pia ambayo tunaendelea nayo, tulishaikamata na tushaifanyia postmortem na tukabaini wanavyoficha zile dawa. Dawa zile wanafumua fuvu la kichwa pale, wanatoa ule ubongo, wanajaza dawa kwenye kichwa, wanapasua kwenye tumbo na kwenye kifua, wanatoa utumbo wote, wanatoa maini yote, wanajaza dawa kule. Na nadhani pia tutawaonyesha picha baadaye ya kidogo kuhusiana na eneo moja ambalo mnaweza mkaona kwa wale baadhi, lakini hilo tumelibaini na tumelifanya hapa. Kwa hiyo ni tunaomba wale wote ambao wana ndugu zao wanakaa nje, wanapofariki wawe makini sana katika usafirishaji wa zile maiti.